Tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi wanaoishi ndani ya sonona kali, depression, inaathiri sana immune function ya miili yao. Inaathiri sana. Kwa hiyo itampelekea atakuwa na udhaifu sana katika namna yake ya kukabili magonjwa ya mwili. Hata wagonjwa wetu hospitalini ambao wanakuja wana changamoto za magonjwa tunasema chronic illnesses, ana diabetes, anapambana na high blood pressure, anapambana na HIV. Unajua ukimtibu tu kisaikolojia anakaa sawa sawa. Lakini kwa sababu kumeza zile dawa maisha yake yote sio kitu kidogo, akili lazima istaki mahali. Kwa hiyo unajikuta ukimtengenezea mazingira mazuri kisaikolojia, mbona anakubali kwamba ni kweli huu ndio ugonjwa wangu na huu ndio wa kwangu, dawa ndio mimi na mimi bila dawa sitakaa sawa sawa, na maisha yanaenda vizuri. Kwa hiyo kuna mwingine anagoma, changamoto inaanza kuwa kubwa, na hii inaleta shida kwa watu wengi sana. Kwa hiyo mwishoni sisi tunasema hakuna afya pasipo afya ya akili. Hakuna afya pasipo afya ya akili. Kitabu cha Mithali 17 na fungu la 22, Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Moyo uliochangamka sio moyo huu. Akili ambayo imechangamka, akili yenye taarifa nyingi, akili ambayo inafahamu vitu vingi vinavyoendelea duniani, haushtuki shtuki wakitokea kitu chochote. Yaani sana mwanafunzi anayesoma kwa ajili ya kujibu essay, multiple choice huwa anapataga tu kwa sababu taarifa zote sizipo za kujibu essay. Moyo uliochangamka ni moyo ambao uko informed, moyo una taarifa nyingi. Kwa anafanya maamuzi kwa sababu ana taarifa nyingi. Anajua hichi ni hivi kwa sababu ana justification za kufika hapo. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Yaani akili ambayo ina taarifa chache itachoka sana. Utaumwa hata mafua mwaka mzima. Kila kitu unakiona tu cha ajabu. Ikipatikana tu kama simu yako tu ikizimika chaji, unaweza kusema huku kuna mkono wa mtu, unaona kabisa huyu akili yake inawaza vitu vidogo. Akikosa daladala anasema leo kutakuwa kuna mtu ananizungumza vibaya huko. Unaona huyu mawazo ya kigonjwa kabisa.